Ya Roho unafuata, ama acha tuseme hivi, Roho Mtakatifu kukaa ndani yako maana yake unafuata Roho. Kama hayuko maana yake hujaamini, unafuata mwili kwa sababu ya asili ya mwili. So asungumzii kwa matendo ya nje ya mwili haya. Yaani asungumzii mwili huu wa kuharibika huu wa matope huu.
Endelea mstari wa 6.
Umefika, umesoma mpaka 5 eh? Umesoma 5. So hivyo mstari wa pili, wa 4 na wa 5 ilikuwa ni Paulo akieleza kweli hiyo. Romans chapter 8 9 inasemaje?
8 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Ikiwa Roho ya Mungu inakaa ndani yenu,
ninyi hamufuati mwili,
so automatically tu kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, wewe haufuati mwili,
bali mwaifuata Roho.
bali mnaifuata Roho kwa sababu ya huyo Roho aliye ndani yenu. So Roho anasema neno mwaifuata Roho, mwaifuata Roho linarejea Roho wa uzima ule ulio katika Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu, Roho ya Mungu, Roho ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Mwafuata, mwaifuata. So ni neno hata katika tafsiri ya Kiswahili inasema ya kwamba, inasema nini? Kuna kitu, maanake anasema kuna kitu kama kuifuata Roho. Maanake isikufuruke akili sasa tutaifuataje Roho? Maana amesema kuifuata Roho au mambo ya Roho. Mstari wa 9 anasema nini? Anakuweka sawa kuwa kumfuata Roho ni kuwa na Roho ya Mungu ndani yako. Narudia, Paulo anasema kumfuata Roho ni wewe kuwa na Roho ya Mungu ndani yako, ndio kunaitwa kufuata Roho. Sasa zungumzii kufuata Roho kama sijui amekushika ni kama ukifuruka kari la moshi, nini kari nini hizi nini za mikokoteni hii. Wewe si mkokoteni. Ha? Hata ukisikia Yesu maana anasema wanaoongozwa na Roho, si kwamba Roho anakuambia kesho usiende usioe, ile si somo la leo, lakini tajifundisha siku moja. Roho Mtakatifu hawezi aongozi, yani maongozi ya Roho Mtakatifu ni yaliyo katika Kristo Yesu. Nataka unielewe. Maongozi ya Roho Mtakatifu ni yaliyo katika Kristo Yesu. Ni vitu ambavyo tumekirimiwa ndani ya Kristo. Maanake ni utajiri ule ambao hauharibiki. So Roho Mtakatifu haongozi watu ati utaoleka na huyu na huyu usimuoe, sijui usifanye, ufanye hii kazi na hii usifanye. Roho Mtakatifu haongozi watu kwa hayo. Haya maongozi yako kweli ambayo yako kwetu sisi wanadamu tunaweza tukafundishana kwa namna ya Biblia tukachengwa. Lakini hayo Roho, hii si kazi ya Roho Mtakatifu. Anakuongoza wewe kujua utajiri ulio nao ndani ya Kristo, vitu ambavyo umekirimiwa katika Kristo Yesu. Haleluya. Ndio sababu unasikiaje? Kwa nini hujafanya kitu fulani? Roho Mtakatifu hajanielezea. Kumbe hayo si ya kungoja. For example, hebu sikia. Tukitaka kuchakua hapa, wacha tuseme tunataka kuchakua msimamizi wa wamama. Hili si suala la kwanza kumtafuta Roho, Roho atusaidie. Paulo anaelekeza anasemaje? Unaangalia wale watu kulingana na vile ambavyo kuna ukomavu wa hekima na nini, unaelewa ya kwamba huyu anaweza kusimama hapa na akafanya vizuri. So tunatumia hekima kufanya hivyo. Na hiyo kwa nini hujafanya hivi? Tunaomba Roho Mtakatifu atuchakulie. Roho anafanya maongozi kwa kila ambacho tumekirimiwa katika Kristo. Lakini haya mambo ya earthly things, vitu vya kawaida hivi, tunaweza kujiongoza wenyewe katika hekima tuliyo nayo katika Kristo. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kama unataka mume, unasema nangojea Roho anionyeshe. Bwana, utaomba siku nyingi. Miaka yako itaendelea tu kwenda, wewe unasema nangojea Roho aniongoze. Si kama mambo ya Roho pale. Unataka mume, usianze kusema nangojea Roho anionyeshe mume mzuri. Roho si ameshamaliza. Wewe uko nyumba unasema tunangojea. Ati atakuja kwa mlango tu. Ndio sababu kuna watu hawajaokoka, si ni kweli?
Wameoa ama hawajaoa? Na utakuta mtu hajaokoka anasemaje? Yaani mke wangu ni mzuri bwana. Yaani naweza tangaza nikasema dunia mzima ni yeye tu nilichakua. Sasa huyo naye aliongozwa na nani? Na ana Roho Mtakatifu ndani yake. Aliongozwa na anafaa semaje? Mimi nilichakua chombo eh? We, wanaume mko hapa. Ndio sababu kila mtu hapa tukianza kusema mimi nikiangalia wa kwangu nasema ako sawa. Ndugu akiangalia wa kwake anasema ako sawa. Ila akiangalia kila mtu anasema wangu ni wa sawa. So mimi nikiona wako si sawa, lakini mimi naona wangu ni super. Nani kachakua? So ukichakua chombo ambacho kina sura mbaya, wacha kusema Mungu kanipa. Ukichakua chombo kina sura nzuri, wewe mwenyewe umefanya nini? Kachakua mwenyewe. Ndio nikasema watoto ni matokeo ya baba na mama. Kama ana sura mbaya ni matokeo ya baba na mama. Wacha kusema ati Mungu kanipa mtoto ana sura ya ajabu sana. Matokeo yenu nyinyi jichunguzeni wenyewe. Wakati mwingine nakanga kwa nyumba naambia mke wangu, yani nina duplicate bana. Nina duplicate za nguvu. Ndio sababu, hebu nielewe, ndio sababu unaweza ukaangalia mtoto wa mwingine, yani ukasema huyu naye sura ilipotea. Lakini naye mwenyewe haoni kile wewe unaona. Yeye anaona ni super. Kweli si kweli? Wewe unabaki umesema huyu mtoto sura si nzuri. Hii mambo yako usijifanye mtakatifu sana. Mnasema tu hii maneno huku nasikia watu wanasema, yaani huyo mtoto naye sura bwana hii iliharibikiwa hivi. Hii ajabu sana. Lakini mama yake anampenda. Yaani hata akizaa kiwete anafanyaje? Ama uharidhiki? Anakaa na kiwete chake. Sasa ni matokeo yenu watu wangapi? So kama unataka pia mbegu nzuri, chagua vizuri. Najua ni ngumu lakini na tutaimeza pole pole. Sasa hapo ndio unaona haya mambo nakuelezea, maana si maongozi ya Roho. Haya ni mambo ambayo yanafanyika tu kwetu sisi. Wewe ukizaa kiwete, Mungu ndiye amekupa kiwete. Ha? Ama ni fundisho lingine, Matthew amekuzia kuzia kidogo wakati mwingine. Ni kama Yesu alisemaje? Ardhi isae. Kama umesoma Genesis, ardhi ifanye nini? Isae. Kwa kitu ya chinzi yake na nini na nini na nini na nini, vitu kama hizo, ni kweli? Sasa nataka uangalie. Yeye alisema isae. So ikafanyaje? So ngoja tuseme muhindi wa kwanza, mahindi ya kuchoma ya. Muhindi wa kwanza ukachomoka. Ulipochomoka tena Mungu akasema kwamba iendelee isae nyingine. Yeye alitamka neno la kwanza. So maana yake inakuwa ni mwendelezo. So yanaendelea hivyo. Hivyo hivyo kwa wanadamu. Yeye alipofanya mwendelezo, sasa ni sisi ndio tunaendeleza. Si Mungu anaweka kama mtoto tumboni kaka kilemavu sijui ni matokeo ya baba na mama. Enda ufunzwe science.
Na kukosa mtoto vile matokeo nayo.
Kukosa mtoto si matokeo ya Mungu, na anyway Mungu hajawahi funga mtu akawa tasa. Watu wa Agano la Kale, ukisikia kwamba hakuwa na mtoto kwa sababu Agano la Kale kuna vitu huwa vinasemekana kwa Agano la Kale kwamba hakuwa na mtoto kwa sababu Mungu amelikuwa amemfunga tumbo. Mungu si Mungu anafunga tumbo. Watu wa Agano la Kale hawakumuelewa Mungu. Yesu anakuja anasema hakuna aliyemuona Baba ila aliyetoka kwake, mwana pekee aliye katika kifua cha Baba. Maanake wa Agano la Kale hawaja, hata Musa hajawahi muona Mungu hivi. Akina Yakobo walitamka vitu ambavyo walitamka wengine. Ndio sababu Agano la Kale kuna mahali Mungu amezungumza na kuna mahali mtu mwenyewe amezungumza na kuna mahali malaika amezungumza, vitu kama hizo. Kuna mahali shetani kadhalika. Sasa Mungu akufunge tumbo. So kama Mungu amekufunga tumbo, alafu wewe unakuja nikuombee tumbo lifunguke uzae, uone napinga Mungu? Kama una uhakika Mungu ndiye amekufunga tumbo, usitafute maombi. Si amekufunga. Wewe ukija unani convince hapa tuombe lifunguke uzae, uone napinga kazi za Mungu?
Mungu afunge tumbo. Hiyo ni kazi ya adui ambayo unahitaji uiangalie. So Mungu haweki viwete tumboni wala hawezi funga tumbo. Sasa Mungu atasemaje kwamba msaane alafu tena kufunge tumbo? Oh, ni vya vingi. Ha? Ni kama nendeni mhubiri Injili mfanye watu mataifa kwa wanafunzi wangu, alafu Mungu mwenyewe kawafanya wawe na mioyo misita wasiamini Injili. Hii ni kazi gani? Eh? Huyo atakuwa ni Mungu yupi? Huyo simjui. Yaani endeni mhubiri mwafanye wa mataifa yote wanafunzi wangu, alafu tena akawafanya mioyo migumu. Ni kama ile topic inasema kwamba Mungu akafanya Farao moyo wake mgumu, sijui. Tutajifunza siku moja. Mungu hakumfanya Farao kuwa moyo mgumu. Ukisoma tu hapo hivi vipengele ukakimbia navyo pasipo kufanyia study utapotea. Tutafanya study siku moja uone nini kilifanyika kwa Farao. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Au nimeenda mbali, si kwa nini nimeenda huko? Oh, samahani. So but tunakonga huko na huko kidogo kwamba kama unataka Bwana anza kujitokeza pia. Ni mashauri ya kawaida. Kama unataka bibi, kuna wiki taisi nilisema hivi mfano, ni vitu tu pia mnaangalia kama for example sasa wewe unataka bwana na wewe ukikaa kazi ya kuishi sana ujue itakuwa challenge kidogo. Wewe ni kijana unataka bibi, alafu unafanya kazi ya kuishi utosini. Ni challenge. Yaani ni challenge kusema ukweli. Watakuona lini na wewe unajua ukishaingia kwa boma utoke. Kwa siku moja tu ndio unatoka.
Peko sauti.
Ha? Hiyo ni mashauri yetu sisi, ni kweli. Tukikaa tu chini tutapata jibu. Si ndio dada? Unataka bwana, alafu kasi unaishi. Wewe nyinyi ni mashahidi. Ukiingia huko si rahisi, hata unaweza kuta anayetuma kwenda kununua vitu ni mwingine. Wewe ukishaingia kwa hiyo nyumba, yaani unaona jua wakati unaenda off. Yeah. Wakati unatoka huko ukikuja unakuja tu kanisa pia. Alafu unajua wamekufinyilia. Unakuja hiyo siku unarudi hiyo siku. Sasa acha sikia. Umepatana na kijana kwa njia. Anajaribu kusimamisha na masaa bwana. Alafu unafika unajifariji, tungeongea na yeye lakini muda wa kazi ulikuwa umeisha. Hata ukasahau hata namba hujampa.
Ama tuseme hivi, wakati mwingine kama mtu anaweza kosa mtoto, huenda ni rutuba iko mbaya. Kwa mfano, unajua kuna mbegu ambayo unaweza, kuna mahali unaweza panda mbegu isikose kumea. So unalaumu Mungu na maybe hiyo ni rutuba ndio ilikuwa mbaya. So wakati mwingine unakuta kama mahali ambapo kuna pando ile mbegu, mbegu si mbaya, lakini rutuba mahali ambapo inaanguka imejiharibu ama kumeharibika. Ile malighafi ya kuweza kusaidia ile rutuba iweze kuhold ile mbegu haipo. So utalaumu nani?
Yaani hivi vitu tunaona tukikaa chini, kila kiko kwa wana wa Mungu iko hivi. Sisi ndani ya Mungu tunawezeshwa kwa mambo yote. Wewe unaruhusa, anasema kwamba tukiomba sawa sawa. Sijui ndani mapenzi yake. Kuna kitu inasema waaminio, sijui mkiomba lolote, mkishaamini mkiomba lolote na nini. Kuna vile ambavyo mwana wa Mungu yeye for example kama apati mtoto, anaomba anapata mtoto. Kuna mtu anaitwa Isaac. Rebeka hakuwa anapata watoto. Na sidhani kama Isaac alisema Mungu alikuwa amefunga Rebeka tumbo. Ukisoma hiyo story inasema Isaac akaombea mke wake akapata mimba. Isaac ndiye alimwombea mke wake. Isaac.
Alafu pia nasema kukua tasa ni ulemavu tu kama ulemavu mwingine wa yule ambaye amevunjika mguu hajiwezi.
Yeah.
Kwa hiyo ikiwa unaweza ombea kiwete na atembee, the same way unaweza ombea tasa na apate mimba. Ni ulemavu tu kama ulemavu mwingine tu.
Ni kama kusema hivi, mtu amefiwa watoto, mtu amefiwa baba na mama, anaitwaje? Yatima.
Na yule ambaye amefiwa na mume wake. Lakini umeshawahi ona huu yatima na huu ujane si mbele za Mungu. Ni sisi wanadamu. Wewe utakuwaje una Yesu alafu unasema mimi ni yatima? Utakuwaje una Yesu unasema mimi ni mjane? Si Yesu si ni mume kwako pia? So manake vitu zingine ni vyetu sisi, ni vya jamii, vinaitwa vitu vya jamii, vikae chini tuvitengeneze.
Utakuwaje na Yesu anajiita tasa?
Una Yesu alafu unasema mimi ni tasa. So mwana wa Mungu haendi kwa kutazama, anaenda kwa imani. Kama kuna shida yote aenda kwa imani. Haleluya. Hebu nikuulize swali. Hii ni plot, unakaa kwa hii nyumba. Alafu usiku unasikia wesi wanapomoa manyumba huko, watu wanaibiwa. Kabisa, hata umechungulia umeona wana marungu, mabunduki, wesi. Wewe uko kwako kwa nyumba kama hiyo umeona, utafanyaje? Inua mkono wako juu, utafanyaje? Wesi wameingia kwa plot kabisa, umechungulia umewaona, wewe utafanyaje?
Mimi nitatulia.
Tumia kipaza sauti.
Yenye mimi nitafanya, nitatulia nione kama watakuja kwangu, nikabiliane na wao.
Ehe. Na mwingine utafanyaje? Utafanyaje? Wewe si wako nje kabisa kwa plot, wewe utafanyaje? Nisaidieni. Utanyamaza. Na unajua umeangalia kabisa mpaka ukaona ni kama wanaenda to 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 to.
Umejuaje? Unasema unaweza piga nduru wakuja kwako. Usipopiga nduru hawatakuja.
Si ndio nasema, maana unaona kabisa, unaona wanaenda to to to. Wewe utafanyaje? Na wewe ni mwana wa Mungu.
Unajua sasa ukianza kupiga nduru, maybe hii mlango yako wangeona wangerudi. Sasa ukianza kupiga nduru ndo watajua, oh.
Kuna mali unakuja lakini haukongi the point. Utafanyaje?
Nitaambia Mungu funga watu macho, mimi nikae tu hapo.
Mungu awafunge macho. Awapike upofu. Mwingine? Ha? Unajua ukienda kwa maandiko hivi vitu vyote viko kwa maandiko. Kuna maandiko unaweza simamia pia. Eh? Ha? Ona, wewe umewaona ndio hao kabisa ukaconfirm ndio hao. Maandiko namba 1 inasema kwamba sisi hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Mwana wa Mungu, sio unajua kwamba palipo mwana wa Mungu amelindwa na Mungu. Nikianza kuomba, nashukuru kwa hakuna hata mmoja amesema ataomba. Maana wakati utaanza kuomba, haya atakuwa maombi nzuri, maana itakuwa maombi ambayo yamejengwa katika hofu. Baba wasuie, wasuie wasikuje. Baba wasuie baba. Alafu unasikiza kama wanapisha tayari yaani hofu imekujaa. Maombi ya hofu haisai matunda. Kwanza wewe ndio utachochea wakuja zaidi. Wewe unajua kwamba mwana wa Mungu, mahali mwana wa Mungu yuko, amelindwa. Na kama utaomba useme wafunike macho wasione, so waone kwa wengine. Tunaona pia tunaangalia, wewe unaweza kuwa hapo hujafanya favor pia. Ubinafsi huo. Kwako kusionwe lakini huku.
Sasa tayari wameshaona. Kwangu ndio
Kuna zingine bado hawajaona, si nimesema ndio wanakuja kuja.
Lakini wakipigwa na upofu hawataona hizi zingine, wataona tu hiyo alafu
Lakini unajua wakati unaomba unasema
Baba wapige na upofu wasione kwangu. Hiyo ndio unatamka.
Utasema hivi. Maana hautakuwa na ufahamu kama hujaingia kwingine.
Hapana, kwenye hawajaiba wasiingie. Kwenye wenye wamechukua waendange. Juu sasa wewe utabakije katikati yao?
Wacha niseme hivi.
Wacha tu wakuiba.
Kitu cha kwanza unafaa ufahamu kwamba kwako kumelindwa ama mahali ulipo. So unafaa kusema kwamba mahali ambapo nilipo nimemiliki na kuna ulinzi wa Baba. Hata kama wameingia, yes, wale ndio wameingia. There is nothing they are going to do because hapa kuna ulinzi, maana mimi nasimamia ulinzi wa Baba. Na mimi nikiwa hapa ni mwana wa Mungu.
Na nimekava hiyo.
Nami nasababisha wowote ambao wako ndani hapa, ulinzi ukatambae kwao katika jina la Yesu.
Maana unapoziombea unaweza kufunga wengine, unataka sawa watakiwe. Na ukiwa pale unafaa usimamie ufalme wa Baba. Sasa ulinzi ambao uko wako, uko kwako na uko, maana uko nao ulinzi huo. Unaweza sasa usababisha kwa wote.
Wapate huo ulinzi wale wachafikiwa.
Mtu
Na kama unataka kuokoa wengine,
Ni kupiga nduru tu sasa. Ndio majirani watokea at least watoroke.
haya ni sawa.
Milango ya chuma.
Hiyo wacha ibaki kuwa homework kwetu. Iwe nini?
Umo.
Homework. Tutafanya homework. Wewe ndio ujiulize tu maswali kama mwana wa Mungu naweza fanyaje wale wachafikiwa wasifikiwe? Naweza fanyaje? So amesema kitu kwamba mwaifuata roho au mambo ya roho. So mstari wa 9 unakueleza sawa kuwa kumfuata roho ni kuwa na roho ya Mungu ndani yako. Hivyo Paulo alikuwa anafanya nini? Anachatili asili mbili. Paulo alikuwa anachatili asili mbili, wa asili wa mwili, wa asili ya mwili ambao hawachaamini. Wa asili ya mwili hawachaamini. Na walio na asili ya roho ni wale wanaoamini. Wa asili ya mwili hawachaamini, na walio na asili ya roho ni wale wanaoamini, ambao wameamini roho ya Mungu ndani yao. So kwa hiyo wafuatao mwili inaongelea wale ambao sio waamini, bado wako katika asili ya mwili. Waufuatao mwili, nafikiri nimeeleza vizuri kwamba si matendo haya, ni kwa jinsi ya asili. Nasema hivi, kwa hiyo wafuatao mwili inaongelea wale ambao sio waamini, bado wako katika asili ya mwili, hawana roho ya Mungu ndani yao. Na waifuatao roho, na wale wanaandika waufuatao nini? Mwili inaongelea wale ambao sio waamini, bado wako katika asili ya mwili. Na hawa walio wa roho, yani waifuatao roho au mambo ya roho, inaongelea wale walio na roho ambao ndio waliokaliwa na roho ya Mungu. Waufuatao roho au mambo ya roho inaongelea wale walio na roho, walio na roho, yani walio na roho ndani yao, walio na roho ambao ndio waliokaliwa na roho ya Mungu. Hao ndio wafuatao roho kwa jinsi ya asili, manake roho ako ndani yao. Hivyo unakuwa wa rohoni kwa kukaliwa na roho ya Mungu. Hili jambo likuelee kwanza hili. Unakuwa wa rohoni kwa kukaliwa na roho ya Mungu. Unakuwa wa rohoni. Ukisikia mtu wa rohoni, manake anakaliwa na roho ya Mungu. Unakuwa wa rohoni kwa kuwa unakaliwa na roho ya Mungu. Mtu asianze kuambia ati kukua rohoni ni kuomba sana, ni kunena kwa lugha, sijui ni kutoa sana, sijui ni kufanyaje. Tunakuwa wa rohoni kwa kukaliwa na roho ya Mungu. Unampendeza Mungu kwa kuwa katika asili ya roho. Nimerudia kile cha asubuhi, kilisemwa asubuhi. Unampendeza Mungu kwa kuwa katika asili ya roho. Unampendeza Mungu kwa kuwa una asili ya roho, kwa kuwa katika asili ya roho. Huyo ni mwamini. Unampendeza Mungu. So automatically tu kama wewe una Roho Mtakatifu ndani yako, una asili ya Mungu. Na kama una asili ya Mungu, basi tayari umeshampendeza Mungu. Usianze kuomba kwamba Mungu nisaidie nikupende, sijui ni kuna kitu kingine kama kuna wimbo mwingine nimeisikia sikia inapita pita. Nipende
Yesu nipende.
Asio kila wako wapi ndio wanaimbanga wako na wimbo.
Inaimbwa Yesu nipende leo kuliko jana.
Nipende kuliko Wana wa Mungu hawafai kuimba nyimbo kama hiyo. Ati nipe?
Nipende kuliko jana.
Wana wa Mungu unaimba hivyo? Kwani jana alikupendaje na unataka la kupendeje? Kama wewe yeye alikupenda ungalipo ulipokuwa ungali mwenye dhambi. Haleluya. Haleluya. So kama umemwamini, si pendo la siti zaidi jameni. So kwa hivyo basi Ukiangalia mchatara wa Paulo katika hiyo sura ya 4 ya 8, roho ya Kristo ndiyo roho ya Mungu na ni roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu, na roho hiyo ama roho huyo anakaa ndani ya mwamini. Haleluya. Romans chapter 8 10 to 11. Romans chapter 8 10 to 11.
Anasema hivi, na Roho wa Kristo, na Kristo akiwa ndani yenu, samahani, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Roho ya Kristo. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Miili gani iliyo katika hali ya kufa, hii ya unyonge na udhaifu, hii ya nje sasa. So neno roho wa uzima ni sawasawa na roho ya Kristo ambayo ndiyo roho ya Mungu. Neno roho wa uzima ni sawasawa na roho ya Kristo ambayo ndiyo roho ya Mungu, ambayo inarejea pia roho yake aliyemfufua Kristo katika wafu. Ni roho huyo huyo. Hivyo neno roho yake katika mstari wa 11 ni sawasawa na roho ya Kristo na roho ya Mungu. 13:14. Inasemaje 13:14?
Verse 13 na 14 anasema hivi, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa,
Kufuata mambo ya mwili kwa jinsi ya roho, yani kwa jinsi ya asili.
bali kama mkiafisha matendo ya mwili,
Tunayaficha kwa kukaa katika neno lake.
anasema bali mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
Mpaka 14.
Mstari wa 14 anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Ames 14. Wanaoongozwa na roho wa Mungu, maanake wale ambao wamekaliwa, si maongozo ati kwamba usiibe, usisini, sio usifanyeje. Tutoke huko, hiyo si ya roho. So neno tukiishi katika kifungu hii maana yake ni kuwa hai. Tukiishi maana yake ni kukua hai, sio mwenendo. Tukiishi si mwenendo, ni mwamini kuwa hai. Tazama maelekezo yake zaidi katika 15 na 16. Inasemaje?
Anasema hivi,
Romans chapter 6, 15 to 16.
kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu,
Yeah. Hatuna roho wa utumwa aletao hofu.
bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba.
Yeah. Wow.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto, basi tu warithi.
Yeah. So hapa ametumia neno wasi zaidi katika mstari wa 15. Neno kufanywa wana linamaanisha kuweka kama mwana, yaani unawekwa kama mwana, yaani tumepokea roho ya wana. Hii inaeleza zaidi kwa nini alifundisha katika mstari wa 16 kwamba Roho anashuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Na mstari wa 16 kumbuka nini wa mstari wa 16. So tukisoma mstari wa 17, roho moja, maana yake Mungu hana roho tofauti na watoto wake, kwa sababu baba hawezi kuwa na maisha tofauti na watoto wake. Haleluya.
Amen.
Maisha ya baba yako katika roho ambaye ndiye Mungu ndiye maisha yako, na maisha ya Mungu ameyaleta kwako wewe ili adhihirishe maisha ya Mungu duniani. So Mungu anadhihirisha maisha yake hapa duniani kwa kupitia wewe. Kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee. So wewe ufai kusema ni vigumu kudhihirisha, kwa sababu Mungu ndiye anayedhihirisha maisha yake hapa duniani, akiwa hapa duniani kwa kupitia wewe. Ameshapata chombo cha kutumia. Mruhusu Mungu afanye kazi katika maisha yako, adhihirishe pendo, adhihirishe fadhili zake, adhihirishe uaminifu wake kupitia wewe. Ukijikuta unaona ni vigumu, inamaanisha umekuja ukasimama katika nafasi ya Mungu na ukasema kwamba ninayaweza mimi mwenyewe. Wacha Mungu anayaweza ndani yako. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. So si vigumu kudhihirisha maisha ya Mungu hapa duniani. Inakuwa vigumu tunapokosa kukaa katika fundisho zaidi na kusama katika neno la kweli. So hii inaeleza zaidi kwa nini alifundisha hivyo huyu Paulo. Kwa Galatia 4:6 nasemaje?
Anasema hivi Wagalatia 4:6, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu,
Ya, tumekuwa wana wa Mungu.
alimtuma Roho wa mwanaye mioyoni mwetu
Alimtuma Roho mwanawe mioyoni mwetu.
aliaye Abba, yaani Baba.
Ya. Jamani. So nini? Hakutuma roho mwingine, ni yule yule wa mwana wake. Kwa hiyo pia roho ya mwanawe na Roho Mtakatifu inarejea kwa jambo moja ambalo tena ni roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu. So roho wa uzima aliye katika Kristo Yesu anakaa ndani ya mwamini. Wagalatia 3:13 mpaka 14. Ahadi ya roho inarejea nini?
Anasema hivi, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu
Ya. Baraka ya Ibrahimu anaongelea ahadi ya Roho Mtakatifu, si mashamba na makari.
iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Ya. Ya. Ahadi ya Roho inarejea kwa Roho wa mwanawe, na hiyo ni roho ya kufanywa wana. Mwamini hana roho nyingine, amepokea roho moja na Kristo, roho ya Kristo katika wakati wa wokovu wako ulipookoka. Wakorintho wa kwanza 14:14 nasemaje? 1 Corinthians 14:14.
Anasema hivi, maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba,
Amesema roho yangu uomba.
lakini akili zangu hazina matunda.
Ya. Roho yangu kwa sababu gani? Matendo yote ya roho katika nyaraka, matendo yote ya roho katika nyaraka ni kwa hiari ya mtu, ni kwa hiari ya mtu. Yaani tumepokea roho wa uzima ulio katika Kristo, na hiyo ni sababu ama ndio sababu tunaweza kufanya nini? Kutenda kazi katika roho. Kuwepo kwetu ni katika roho huyo takatifu. Na ukisoma hiyo unaweza andika 1 John chapter 4:17 inazungumza kwamba tuko kama yeye alivyo hapa duniani. 1 John chapter 4:17. Sentensi kama yeye alivyo, alikuwa anarejea mwili wa asili. Anaposema tuko kama yeye, maanake ni mwili wa asili, bali ilikuwa katika kurejea kweli katika roho, so si kwa namna ya nje, bali ni katika asili. Asili ya Kristo ni asili ya mwamini. Hivyo ukamilifu wa Mungu uko na ni ndani ya mwamini katika roho. Hii inaeleza kwa nini mwandishi wa kitabu cha Waibrania alieleza katika nyaraka yake Yesu. Hebu soma Waibrania 7:25.
Waebrania 7:23 5 anasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa
25 7:25 Waibrania. Aweza kuokoa kabisa hawa mjiao Mungu kwa yeye.
wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Yu hai siku zote ili awaombee. Yesu anautunza wokovu wa mwamini kwa sababu yuko hai na anaishi milele. So mwamini hajitunzi, bali anatunzwa na Yesu. Mungu ndiye anayetunza. Yesu anatunza wokovu wa mwamini kwa sababu yuko ndani ya mwamini. Huu ndio uhakika wa maisha uliopokea ndani ya Kristo katika wokovu. Sio kama kufanya nini? Unapata inapotea. Wokovu wako ni permanent. Ulipopokea unatunzwa na mwanzilishi ambaye ni Kristo. Ameketi milele. Sasa wokovu wetu katika Kristo ni kasi timilifu ya Mungu. Maombezi iko na msingi wa kweli ya kwamba yuko hai milele, na kwa sababu mtu aliyesaliwa mara ya pili Ambaye ndiye mwamini ana utambulisho na yeye ana uzima ule ule ambao ni roho mmoja, hivyo ameokolewa milele zaidi, ameokolewa milele. Mwamini ameokolewa milele, ana maisha ya Mungu ndani yake, uhai wa Mungu uko ndani ya mwamini milele. Haleluya.
Amina.
Malisa, hebu tusomee Romans chapter 6:23.
Warumi 6:23 anasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Ya, sawati ya uzima wa milele imefanyika kuwepo kupitia Kristo Yesu. Sawati hiyo ni upendo wa Kristo. Sawati hiyo ni upendo wa Kristo, na unaweza tu ukapokelewa kwa imani. Unapokelewa kwa imani. Ndio anasema kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili amwaminie asipotee. So kinachohitajika ni kuamini tu, sio kufanya kazi au kuomba kwa ajili ya nini? Kuomba kwa ajili ya hiyo. Wewe amini, alafu unapokea upendo la Kristo ndani yako. Haleluya.
Amina.
Unaamini alafu unapokea. So Mungu ameachilia upendo, na tuo upendo tunaupokea kwa njia ya imani. Tunaupokea upendo wa Mungu kwa njia ya imani, si kwa namna tunaomba nipende zaidi. Nasikia nakasirika kasirika, Mungu nijalie nipende. Wacha kutumia kung'ang'ana. Wewe umepokea pendo linakaa ndani yako. Ruhusu sasa pendo lipate nafasi ndani yako, lidhihirike. Ukiona unaona vigumu kupenda ni kwa sababu haujaruhusu huo upendo ufanye kazi ndani yako. Wewe ni kama for example, umeandika mfanyakazi kwako kwa nyumba. Baada ya kumleta mfanyakazi, alafu wewe mwenyewe wafanyakazi unang'ang'ana na masufuria, unang'ang'ana na kupika, unang'ang'ana na sasa, alafu utasemaje? Alafu unaanzaje? Huyu mfanyakazi wangu ni mfifu sana. Wewe huoni kabisa tu wewe ndio una makosa. Si kama tunaelewa. Umeleta mfanyakazi kwa nyumba, alafu wewe mwenyewe unajishughulisha. So afanyeje? Si atakaa tu. Na haina maana wewe ukiosha sufuria zako na vitu ati hauna mfanyakazi yuko kwa nyumba. So watu wakikuona nje wanasemaje? Mfanyakazi wake ni mfifu sana. Lakini sivyo. Roho ameingia ndani yako. Mruhusu afanye kazi yake. Adhihirishe maisha ya Mungu ndani yako. Sasa wewe umemruhusu Roho amekuja, alafu mwenyewe unapikana. Oh, sijui nini. Napikana. Baba natengeneza ukuta hapa hivi, natengeneza ukuta. Oh, natengeneza ukuta. Wakitupa makonjo yasikuje kwangu. Kwani unang'ang'ana sana? Tayari wewe umekalishwa ndani ya Kristo na Kristo amekaa ndani yako. Uhai wako umefichwa. Ruhusu huyu Roho afanye kazi, adhihirike ndani yako. Yeye ndiye ana mamlaka na uwezo. Na kama nakupa habari njema, kama hujui leo, Mungu alipoingia ndani yako, wewe hauna lolote la kufanya. Yeye ndiye ana authority. Yeye ndiye ana mamlaka ndani yako. Yeye ndiye ana uwezo wa kuamua liwe lipi na lisiwe lipi. Wewe hauna huo uwezo. Ukifika hapo kamruhusu, utaona maisha yanakuwa rahisi. Utapenda, utafanya zaidi kama Mungu ndani yako. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vile tu wewe unaweza ukamwambia mtu, nataka unielewe vizuri, fungua akili zako tafadhali. Fungua akili zako tafadhali. Fungua akili zako. Fundisha ambalo tunafundisha hapa linazaa matunda katika maisha yetu. Vile naweza ambia macho aenda samehe huyu, hivyo ndivyo wewe unahitaji kusamehe. Usiniambie nisamehe na wewe uone kwako ni ngumu kusamehe. Watu ni wepesi wa kutamka, lakini si wepesi wa kutenda. Anaweza akasimama kuambia wewe fanya, lakini ikifika kwake anasema haiwezekani. Amekosa zaidi kwangu.
Kosa ambalo huyu amemkosea huyu ndiyo kosa lile lile wewe umekosewa, ambalo unahitaji kuachilia rehema na msamaha wa Mungu. Inawezekana katika roho. Ni maisha ya Mungu ndani ya mtu. Haleluya. Maisha ya wokovu si magumu. Yanakuwa magumu tunapoanza kujitwalia nafasi ya Mungu na kusema mimi naona haiwezekani, mimi naona hapa ni vigumu sana. Tukimruhusu akakaa itakuwa rahisi. Ndio unaona wanafundisha watu nini ikifika inakwanga tarehe kabla hujafika tarehe 1 ya mwaka, tarehe 31 hapo usiku nasikia kama kuna mtu msamee, mwachilie sijui nini, sijui nini. Alafu unafanya hivyo, mkikutana tena tu akakosea kidogo tena mahasira zako na nini na nini, acha kae. Kusamee mtu ni kumwombea mtu. Neno nikisema nimekusamee haimati kitu. Naweza sema kwa namna ya mdomo, kukusamee ni kukuombea. Nikikuombea nitatarajia kuona mema katika maisha yako. Nitakupigia simu nikuulize unaendeleaje. Na anyway, ukiona mtu akupigiangi simu, kweli ni kwamba akuombei. Taonekana ngumu, lakini ni kweli ya mata. Ukiona mtu anakukumbuka kumbuka kila saa, jua kwamba anakukumbuka katika moyo wake. Na ukiona mtu unakaa wiki limeisha, wiki lingine limeisha, alafu muulize unaniombea, kwambia na kuombea, ni unafiki. Unayemwombea utataka kumjulia hali kila dakika ili uone matokeo katika maisha yake. Haya ninayoyaomba yadhihirike ndani yake. Wewe unaombea watu. So kuombea, kusamee mtu ni kumwombea mtu katika maisha yake. Yesu alisemaje msalabani? Aliwaombea msalabani, Baba wasamehe, usiwahesabie maovu, hawajui walifanyalo. Yalikuwa maombi ya Yesu Kristo. Ombea mwingine, ukimwombea utatamani kuona matunda katika maisha yake. Wakati mwingine mimi naweza pigia mtu simu alafu nahisi ndani yake kama anaweza kuwa anaona namsumbua. Lakini wakati mwingine nakaa tena chini nasema kwamba lakini sikupenda kwangu ni kupigia simu. Nasukumwa tu humu ndani, maana aliye ndani mwangu ndio. Yaani mimi naweza kaa, for example, unaweza nifanyia kitu tu alisema fulani simpigii simu kama mwanadamu sasa. Lakini siku ya kwanza, ya pili, naanza tu kusikia msukumo, pigie simu mjulie hali. Kwa nini? Si mimi. Kama ni mimi mwenyewe sitapika. Tutakaa tu tukae hivyo. Lakini unasukuma ndani na pendo la Kristo lililo ndani yako kwamba fanya hivyo, mjulie hali. So pendo limemiminwa, liko ndani yetu, limetukalia. Usione ni ngumu. Kubali roho wa pendo lake. Roho ndio upendo wa Mungu. Roho Mtakatifu ndio upendo wenyewe. So huyu roho ruhusu sasa aanze kudhihirika. Na utamruhusu vipi? Utakapokaa katika mafundisho. Hautadhihirika wakati ambapo haukai kwenye mafundisho, mpaka ukae katika fundisho lililo kweli. Ndio sababu ndugu akasema asubuhi, muamini hana adui. Adui, heri mtu akuite wewe adui, lakini wewe kwa sababu ya upendo. Hebu sikia, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. Maana upendo hauoni adui, upendo hauoni vikwazo, upendo unafurahia, upendo unakubali, unastahimili, unaona yani hata kama inakuja yani inakaa machungu, lakini kwa sababu ya upendo nakaa kuvumilia, nakaa kusema kweli. Angekuwa kabisa katika akili za kawaida angefanya hivi. Ni kwa sababu nafsi yake imechafuka, kwa sababu yani ndani yake katika nia zake anawaza mabaya, amejisahau yeye ni nani. Lakini akirudi kwa akili zake atajua anakosea. Ukitaka kumwombea mtu ambaye anafanya mambo ambayo si sawa, wacha kushinda ukipishana. For example, makanisani watu wanaambiwa wacha usherati, wacha kuiba, wacha kufanya hii. Ni kama unapikia kitambuzi.
Shika kitao na unapikia mbuzi acheze, hawezi cheza. Injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Waambie vile Kristo alivyowapenda, waambie vile Kristo alivyokufa msalabani kwa ajili yao, waambie vile Kristo alivyopendo ndani yao. Wakikaa katika upendo, tabia mbaya, matendo yasiyofaa yatanyauka ndani yao. Na zaidi ya yote, ombea nia yake, maana katika nia ndio kuna uchafu. Katika nia, maandiko inasema, Paulo anasema na mfanye wapya katika nia zenu, kwa sababu nia inahitaji kuwa renewed, kwa sababu huko ndio kuna tabia, huko ndio kuna matendo maovu, huko ndio kuna mwenendo wa muamini. Sasa pili na nia yake, ili kwamba ikae katika neno. Na nikitaka kumwombea ndugu ambaye tabia zake si nzuri, nitamuomba Mungu kwamba ninatiisha nia ya Matthew katika neno la Mungu. Namwambia Mungu achilia kiu ndani yake, roho yake ipate kiu ya kujifunza katika Bwana. Maana akija katika neno akasikia kiu ya kujifunza, hiyo nia yake ikatiishwa katika neno la Mungu, tabia itaanza kubadilika anapoendelea kukaa katika neno lililo sawa. Lakini hata ukaambia mtu wacha hii ni kazi bure. Watu wanaambiwa usivae longi, sijui mwanamke, usienda kufanya hivi, sijui usifanye hivi, sijui. Alafu wanakuwa wanafiki. Wakati umeniambia nisifanye hivyo, nikitoka hapo nitajificha machoni pako, lakini nikiwa peke yangu nitafanya. Vita vyetu si katika damu na nyama, vita ni katika roho. Stili na roho. Kama unapendwa na mwenzako, shughulikia nia yake. Hapo ndio kuna shida. Shughulikia, mwambie Bwana, ninatiisha nia yake katika neno la kweli. Yaani simama katika pendo, hata kama ni uchungu, ni ngumu, tili na nia yake itapatilishwa katika neno, kwa sababu neno ni maji safi ambaye linaosha kweli kweli. Oh, linaosha na linatakasa. Haleluya. Watu wanaambiwa usiibe, usifanye usharati, sijui nini. Umemwambia tu leo. Mimi for example, kuna wakati mmoja tulikuwa nilipata wokovu, yani kwa kanisa ambayo nilikuwa tunaambiwa wamama sana. Kwanza mimi kukuhubiria watu matendo najua sana. Kukuonya matendo ya mwili naweza kuonya mpaka utapike. So nilikuwa na wachonga kweli wale wana mama wanafaa longi. Alafu ni mbaya nini na nini na wale wa mini skirt. Alafu cha kushangaa, hebu enda upite pite area yao. Yaani by mistake tu ulikuwa unapita kwa kwake. Unaona sasa kinyasa yenye amevaa ni kinyasa kinono hivi, kinono kama msiko hivi. Umemhubiria leo jioni, yaani wakati alitoka kanisani ndiye alienda kuvaa. Sasa nikaa nashangaa sana. Alafu unasema kunywa pombe ni dhambi, sijui nini. Na ujao wako tu humo ndani wanakunywa. Wakati tu unamaliza kusema tu pap, akienda kwa nyumba amechukua kakilasi ameshapomoa. Lakini akionekana mbele zako anakaje? Mtakatifu. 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 Sasa Roho akatusaidia kwamba si namna ya kukemea matendo, ni namna ya kushughulikia katika nia, akae katika fundisho ambalo liko sawa. For example, mtu ambaye hajaokoka utamwombeaje? Ha? Mtu ambaye hajaamini Yesu unafaa umuombeaje? Shughulika. Maandiko yanasema kwamba Mungu wa dunia hii, sio ni First Corinthians chapter 4:4 kitu kama hicho, sijui kuanzia 3 mpaka 4. Second 4:4. Inasema Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao ili sijui injili isiwasukie ama nuru ya injili isiwasukie. Mungu wa dunia hii. Sasa anapofusha wapi? Fikra. So kama unataka watu waokoke, unaombea nini? Fikra. Ukiombea fikra zao, sasa wataanza kupata kiu ya neno la Mungu. Na watakaposikia injili mahali, yani mtu atasukumwa tu kwamba ameanza kusikia kiu ndani yake. Hata atakuja akakuambia kwamba ai, yani nasikia leo tuende kanisani. Ni kama kuna vitu ambavyo tumehubiriwa vitu vingi. Uliambiwaje? Kama unaombea mtu usimwambie unamwombea. Si right. Paulo anasema mara mingi kwamba nawakumbuka kwa maombi yangu.
Paulo alipokuwa anaomba kuomba kisiri. So unapokuombea unaweza ambia mwenzako kwamba nimesimama na wewe katika maombi. Anaweza kosa kujua nimesimama yeye. Yaani unafaa umuelezee ni shida gani. Paulo alisema kwamba nawaombea macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kwa sababu gani? Ufahamu wenu bado uko chini. Mnafaa mjianze kuona katika kioo, uone Kristo jinsi alivyo, na unapolipokea hilo neno lifanyia kazi katika maisha yako. Haleluya. Kuna mtu ana swali? Yes, kama hakuna swali tutasimama. Tutaendelea.